Odi.
Karibu.
Asante, habari yako?
Salama.
Ni mzazi wa Kendrick?
Kendi.
Sawa.
Mimi ndo babake.
Sasa we babake. Mimi hapa ni mwalimu wake.
Sawa.
Sawa. Sasa mimi kipindi hiki cha likizo huwa nafanya doria kutembelea nyumba baadhi za wanafunzi wanakoishi ili kujua maendeleo yao, wanakula nini na aina ya wazazi wanaoishi nao, ili wanaporudi shuleni sasa walimu tujue tulikuwa tunadili na wanafunzi na wazazi wa aina gani.
Sawa.
Sijui Kendrick huwa anakula nini?
Kendi anakula chakula chote. Asubuhi anakunywa chai, mchana anakula chakula cha mchana na usiku.
Aha. Asubuhi anakunywa chai ya aina gani?
Chai ya rangi.
Chai ya rangi. Rangi gani?
Hii chai ya rangi ya majani ya chai.
Ya majani ya chai. Sasa inakuwa nzuri ukimpigia ile ya maziwa.
Okay.
Ya maziwa inaweka akili kuwa timamu, lakini pia maziwa yanaenda kwenye ubongo, yanafanya ile stimulation ya material waliosoma shuleni.
Sawa sawa.
Hiyo ya rangi naomba usimpatie.
Sawa, nashukuru hilo nimelielewa, haina shida.
Na kitafunio anakula nini?
Mkate au maandazi.
Mkate. Sasa mwekeage chapati.
Chapati.
Ukishindwa sana chapati, tie supu ya kuku. Achana na kuku weupe wale. Kuku wale wa kienyeji.
Sawa sawa, tufanye hivyo.
Ile itamsaidia anapokutana na maswali magumu kwenye chumba cha mtihani, ana perform vizuri.
Okay, haina shida.
Mchana
Mchana ugali.
ugali.
Ugali inategemea sasa na ugali na nini, mboga saa nyingine ni maharage, mchicha.
Acha, sitaki. Simpatie maharage wala mchicha. Mpe nyama ya ng'ombe.
Ah, sawa.
Alafu ugali iwe ile dona. Ile dona ambayo iko hai. Ile inasaidia kutunza vitu akilini. Kuna baadhi ya wanafunzi wakiingia kwenye chumba cha mtihani wanasahau pointi, wanasahau kujibu majibu sahihi. Kwa hiyo dona na nyama ya ng'ombe inampa kumbukumbu ya kutunza material kichwani anapoingia kwenye chumba cha mtihani. Mwanafunzi hatakuwa na zoezi la kusahau kile alichosoma.
Fundishwa, sawa sawa.
Na mke wako yuko wapi?
Mke wangu yuko ndani amepumzika.
Mke wako ni wa namna gani? Yaani mke wako ulimpatia mazingira gani?
Kwani samahani mwalimu, lengo la maswali yako ni nini?
Ni kumfanya mwanafunzi awe na mazingira mazuri anapokuwa likizo, ili walimu tusipate shida pale wanapofungua kurudi nyumbani, kurudi shuleni.
Mke wangu nilikutana naye baa.
Ulikutana naye baa. Okay. Sasa hilo ni tatizo, kwa sababu zile characteristics za mwanamke kumpata baa zinaambukizwa hadi kwa mtoto. Ndio ile mtoto unakuta yuko darasani anaanza kufanya vitu vya disco akiwa darasani. Mfano, kuna baadhi ya wanafunzi wanachezesha ile michezo, karatasi linakuwa juu afu anapuliza hapa. Hizi ni characteristics za baa. Lakini kuna wale wanafunzi wengine wanafanya chiki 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 chiki. Ni aina ya wazazi ambao wametokea na baa. Kwa nilichokuwa nakuomba, huyo mwanamke uachane naye, utafute mwanamke ambaye anaishi kanisani au msikitini. Hiyo inatusaidia walimu tuonekane tunafanya kazi vizuri shuleni. Naweza nikamuona mke wako,
Umeonaje yani mke wangu?
nimuone hata umbo.
Wewe mwalimu nakuheshimu.